Mwalimu anaotarajiwa labda kuchukua nafasi ya Gamondi ni mwalimu mzuri, lakini kwangu mimi Gamondi naweza nikasema bado ni mwalimu ambaye anahitajika kuifanya Yanga iwe bora zaidi. Inachotakiwa sasa hivi si kipindi cha kumtafuta mchawi, inatakiwa kamati ya utendaji iangalie inafanya kazi yake kwa 100% ilivyokuwa inafanya msimu uliokwisha. Rais injinia anafanya kazi yake kwa 100% kama alivyokuwa anafanya msimu uliokwisha. Alafu baadaye ndio sasa unaweza ukaja kwa mwalimu Gamondi, baadaye unakwenda kwa wachezaji.
Kama ambavyo mnafahamu kuhusiana na tetesi zinazozungumzwa sana kuhusiana na kocha wa Yanga Miguel Gamondi kwamba huenda Yanga wakamtupia virago na mwisho wa siku Yanga wakamleta kocha mwingine, na akitamkwa kocha kutoka Algeria ambaye anaweza akaenda kuchukua mikoba ya Gamondi. Keldin Modol anawezekana akachukua nafasi hiyo. Sasa naungana moja kwa moja na mchezaji wa zamani wa Yanga kitasa kabisa Bakari Malima Jembe Ulaya, ili tuweze kuzungumza kuhusiana na kile kitu ambacho binafsi kama mchezaji wa zamani anakijua kuhusiana na mchakato mzima unavyoendelea, lakini anaona picha gani mbele endapo Yanga wakimbakiza Gamondi au Yanga wakimleta kocha mpya, nini ambacho kitaenda kutokea ndani ya klabu ya Yanga. Bakari Malima Jembe Ulaya, kama unanisikia hapo ulipo.
Nakusikia ndugu yangu, nipo vizuri, nakusikia vizuri.
Naam, sasa swala ambalo sasa hivi limechukua sura mpya ni kuhusiana na Yanga kufungwa na Azam, kufungwa na Tabora United, lakini lile ambalo limekuwa fukuto zaidi ni kuachana na kocha Miguel Gamondi. Tetesi zikiendelea kuzungumzwa, bado mkeka wa Yanga hujawekwa hadharani kama anabaki au anaondoka. Pengine kwa upande wako kuondoka kwa Miguel Gamondi, kwa upande wako unaipokeaje? Kama kweli ataondoka itakuwaje?
Mimi kwangu naweza nikasema hizi zinaweza zikawa ni tetesi, sidhani na sina uhakika wa 100% kweli kama viongozi wa Yanga sasa hivi wanaweza wakamwacha Gamondi. Si kipindi mwafaka cha kuachana na mwalimu Gamondi kwa sasa hivi.
Kwa nini sio kipindi mwafaka, Bakari Malima?
Naam, ya
Kwa nini sio kipindi mwafaka sasa hivi?
unamwacha mwalimu Gamondi kwa kitu gani yani? Labda unaweza ukasema kama kelele zinavyopigwa, sijui timu imepoteza na Azam, imepoteza na Tabora, alafu labda kuna baadhi ya watu wanasema kuna baadhi ya wachezaji viwango vyao vimeshuka. Sasa nachoweza kusema, ujue kwanza watu wanatakiwa uheshimu mpira yani. Huo ndio uhalisia wa mpira, matokeo ya mpira ndivyo yalivyo, na ujue kama tunavyojinasibu kwamba ligi yetu kwa sasa hivi ni ya 5 au ya 6 sijui barani Afrika. Kwa maana hiyo wajue kabisa kuna baadhi ya timu viwango vyao vimepanda, na ndio tunaoitaka ligi iwe na ushindani. Ligi haitakiwi watu waende na matokeo mfukoni. Ligi inatakiwa uende uwanjani ukiwa hujui nani atafungwa yani. Sasa naweza nikasema, uwezi ukasema labda Yanga kupoteza mechi mbili leo mfukuze mwalimu Gamondi, utakuwa unajivuruga zaidi badala ya kutengeneza timu.
Kwa hiyo vikao ambavyo vinaendelea pale kwenye kwa maana ya Salamanda ambavyo wanasema vinaendelea pia makao makuu ya Yanga na mijadala inayoendelea, wewe unasema hiyo mijadala haina maana kuhusiana na kocha Gamondi kuondoka.
Ujue unaweza ukaweka vikao alafu mkajadiliana, labda tunateteleka wapi yani, tupasawazishe wapi yani, ili turudi kwenye ubora wetu tufanye vizuri, lakini sio vikao vya kukaa labda umjadili mwalimu Gamondi tumuondoe yani. Inachotakiwa kila mtu awajibike sehemu yake yani. Kama ni kamati ya utendaji inatakiwa ijue kuna kitu gani ambacho labda kwa sasa hivi hawakifanyi, ndio maana timu inateteleka. Kama ni rais wa klabu anatakiwa ajue labda kuna sehemu gani kidogo amelegeza kamba, inatakiwa sasa akaze tena kamba, timu ifanye vizuri. Maanake unajua mwalimu Gamondi, mwalimu yoyote wa mpira, yeye kazi yake huwa kwenye viwanja vya mazoezi. Akishatoa programu yake ya mazoezi imekwenda ilivyotakiwa, baadaye anarudi kupumzika. Sasa kama labda kuna baadhi ya mitandao inaonyesha kuna baadhi ya wachezaji wameenda kula bata, hilo sio tena swala la nani la mwalimu Gamondi, hilo ni swala ambalo linahitajika yani viongozi walitafakari kwa jicho la tatu, yani sio swala la mwalimu Gamondi tena hilo.
Kwa hiyo unavyosema kwamba kama Yanga itaachana na Gamondi wataingia katika matatizo makubwa, hofu yako ni nini? Ni michezo ambayo iko mbele na kuna mapumziko ya timu ya taifa hapa katikati, anaweza kaiandaa timu vizuri, inawezekana pia akafanya vizuri kocha mgeni kuliko Gamondi kama Yanga pengine wakimwacha. Wewe umeona katika engo gani ambapo shida Yanga watakutana nayo endapo wakiachana na Gamondi?
Kwanza kabisa ujue kwa sasa hivi ujue kuna wiki mbili za international break. Sasa hata unaposema utaki kumleta mwalimu mpya, aweze akatengeneza mfumo wake mzuri kwenye hizi wiki mbili, yani zaidi utaipoteza timu. Kwa sasa hizi wiki mbili za international break, nadhani mwalimu Gamondi anaweza akaitengeneza timu yake, akajua labda kuna madhaifu gani sasa hivi, ili kwenda kwenye mechi za kimataifa wakiwa wako bora zaidi kuliko ujue kumleta mwalimu mpya, unaweza ukaja ukaibomoa zaidi timu yani, alafu baadaye ukawa huna wa kumlaumu, na mwalimu mpya atakapokuja atakwambia mie timu mmenikabidhi kipindi sio muafaka, yeye anakuja kupiga zake hela tu hapa.
Kwa hiyo sasa ungekuwa ni wewe sasa kiongozi wa Yanga, usingefikiria kabisa hata kama timu imefanya vibaya, labda pengine kocha ana tabia ambazo pengine haendani sawasawa na uongozi, utaruhusu endelee kuwepo kwa sababu ya kuhofia kufungwa, au unahitaji kumuondoa ili uweke mifumo ya hapo baadaye?
Hizo tabia huwezi ukasema haendani na tabia za uongozi wakati timu imepoteza mechi mbili. Mbona timu ilipokuwa inashinda kulikuwa hakuna malalamiko yoyote? Zaidi mimi naweza nikamuita coach nikamuuliza tatizo ni nini, na yeye akanieleza labda kuna tatizo hiki na hiki na hiki, na mimi kama kiongozi itabidi sasa nijitafakari, nawajibika kwa wachezaji, nawajibika kwenye timu, nawajibika kwa wachezaji professional. Nini kilichowaleta hapa? Kama labda wameanza kujisahau kula bata, lazima taongea nao, tawaambia vitu vinaonekana kwenye mitandao, mnaonekana kwenye nani, kwenye sehemu za starehe, viwango vyenu vimeshuka. Kwa maana hiyo inachotakiwa rudisheni viwango vyenu, la sivyo tunaweza yani hapa tukakatana mishahara au tukavunja mkataba yani kutokana na performance yenu jinsi ilivyo yani. Lakini sio swala labda la kuanza sasa hivi kumnyooshea kidole mwalimu wa nani, mwalimu Gamondi.
Hayo maneno ya kushuka viwango vya wachezaji Bakari Malima Jembe Ulaya hayakuwahi kuzungumzwa kabla ya Yanga kufungwa, licha ya kwamba tulikuwa tunaona Aziz Ki alikuwa fungi magoli, lakini kusema timu haichezi, kwa maana unazungumzia idadi kubwa ya wachezaji ambao wapo uwanjani viwango vyao vimeflop, achana na kumtaja mtu mmoja kama Aziz Ki. Kwa hiyo ina maana kwa upande wako umeona kabisa kwamba ni kweli Yanga wachezaji wake walikuwa wameflop, au ni mchezaji mmoja kama ambavyo tunaona statistics zinamkataa Aziz Ki tofauti na msimu uliopita na msimu huu, kwamba sasa hivi kama kaflop, kitu ambacho kinakuwa wazi. Je, ni timu nzima au ni mtu mmoja? Je, wanaosema kwamba timu imeshuka wana usahihi kiasi gani?
Kwa asilimia kubwa wako sahihi. Kuna baadhi ya wachezaji yani ukija kaangalia unaweza ukasema viwango vyao kidogo vimedrop, au ni sababu ya fatiki au ni mambo labda ya nje ya uwanja, lakini na kitu kikubwa ambacho kinachangia Yanga Afrika kwa sasa hivi kidogo kuonekana imeteteleka, na kuna baadhi ya key players wanakuwa wanakosekana zaidi eneo la backline yani. Sasa ujue unapokuwa na ukuta wa wachezaji wanne watano na wategemea wanapokosekana kwa mara moja, kwa vyovyote timu itaonekana kidogo imelegalega yani, lakini si kwamba labda kusema yani ni wachezaji wote ndio kwamba wamedrop. Kuna baadhi ya wachezaji kweli unaweza ukasema viwango vyao vimeshuka. Sasa inawezekana ni sababu ya fatiki au ni mambo yanayokuwa nje ya uwanja yani.
Lakini kocha Bakari Malima Jembe Ulaya, umezungumzia wachezaji kwamba kuna baadhi ya wachezaji wanawezekana viwango vyao vimeshuka, lakini pia ukaenda kugusia kuhusiana na sehemu ya ulinzi. Unafikiri uongozi wa Yanga unastahili kumlaumu kocha kuhusiana na kutokuwa na wachezaji katika nafasi ya ulinzi wa kutosha, na mwisho wa siku wanaanza kubumbabumba wachezaji ambao sio nafasi zao? Mfano kwenye nafasi ya mabeki wakati yupo Bakari Nondo Mwamnyeto, yupo Dickson Job, lakini yupo Baka. Ni wachezaji watatu tu walimuondoa Gift Fred Na mwisho wa siku Yanga ndio ambao wanapata shida sasa, kipindi ambacho wachezaji wawili katika nafasi hizo wakikosekana wanakuwa katika wakati mgumu. Je, ni wakati wa kumlaumu Gamondi au ni uongozi wa kumsaidia Gamondi kumletea mchezaji mwingine katika nafasi hiyo?
Kwanza kabisa hiki sio kipindi cha kulaumiana. Ujue timu inapofanya vibaya ni kipindi cha kushikamana na kujua tatizo liko wapi ili tulisawazishe. Nadhani kikubwa zaidi ni kuangalia ni kwamba sasa hivi timu yetu tumeiona ina mapungufu labda upande wa beki ya kati, baadhi ya wachezaji wanapokuwa na kadi au wanapokuwa injured. Sasa tunakwenda kwenye dirisha dogo, inatakiwa tupaimarishe hapa katikati au kama vipi, na tuimarishe na nyinyi mawinga, tupate mawinga ambao wanaweza wakawa na ubora wa hali ya juu. Maanake ujue kuna muda Yanga inafikia inatakiwa ipate mawinga kutokana na type ya timu wanazocheza nazo. Wanakuwa wanakutana na timu zimeshawajua mfumo wao wa uchezaji ukoje. Sasa wanapobana katikati pale kunakuwa tena hakuna plan B labda ya kuifungua timu kutoka pembeni, endapo kama unakuwa na mawinga type kama ya kina Kisinda, na wanapokosekana wachezaji kama Boka yao yao, Yanga na survive sana ile kutokana na mifumo ya mwalimu Gamondi alivyokushaitengeneza. Sasa hiki ni kipindi cha kuangalia, tunakwenda kwenye dirisha dogo, tuongeze center back, tuongeze na mawinga angalau, yani timu inapokuwa imebanwa kwenye plan A, plan B itafanya kazi hapo.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba mfumo ambao Yanga sasa hivi wanaotumia unawagharimu wa kutumia mawinga ambao ni viungo, kwa maana viungo wanakuwa na converted kuwa na tabia ya mawinga, maana yake ndio maana wanacheza kuingia ndani sana. Kwa hiyo unataka kuwepo na natural winger ambao ni kama kina Jesus Moloko, kina Kisinda, wale wa kukimbia pembezoni.
Hiyo ulichozungumza ni exact kabisa kwa 100%. Maanake ujue walimu wa timu pinzani wanaumiza kichwa kutokana na ubora au quality ya wachezaji wa Yanga. Sasa wanajua kabisa Yanga tukiibana sehemu fulani wanakuwa tena hawana plan B. Ndio maana mimi wazo langu, ushauri wangu nikasema dirisha dogo wanapoelekea inatakiwa sasa wapate mawinga asilia, ili angalau plan A inapofeli plan B itafanya kazi kutokana na kuwa na mawinga asilia ambao wana uwezo wa kuifungua timu na timu mipira ikapitishwa kwenye njia zake na timu ikaendelea kupata matokeo mazuri. Yani
Sasa yote katika yote, bila shaka Khalidin Modoi, umemfuatilia kocha ambaye inasemekana kama uongozi wa Yanga ukifikia maamuzi ya mwisho kuachana na Gamondi, basi huyo ndiye ambaye atakuwa kocha wa Yanga. Bila shaka umemfuatilia na umeona kama anaweza kufaa kuwa sehemu ya kocha wa Yanga.
ni kocha mzuri, lakini nadhani si kipindi mwafaka cha kumleta mwalimu mpya kwa sasa hivi. Yani Gamondi mimi na uhakika bado ana uwezo wa kuipeleka Yanga sehemu nzuri. Ujue usitarajie makubwa sana wakati labda quality ya wachezaji wako wanatakiwa wakufikishe labda robo fainali, wakufikishe nusu fainali. Sasa usitake mambo makubwa zaidi, baadaye mtakuja kushikana uchawi tu. Mwalimu anaotarajiwa labda kuchukua nafasi ya Gamondi ni mwalimu mzuri, lakini kwangu mimi Gamondi naweza nikasema bado ni mwalimu ambaye anahitajika kuifanya Yanga iwe bora zaidi.
Basi nikushukuru sana kocha Bakari Malima Jembe Ulaya. Kama una lingine lolote la kumalizia kwa kile ambacho tumezungumza, pengine una jambo lako pengine la kujazia hapo.
Kitu kinachohitajika kwa sasa hivi ujue, kwa kuwa timu sasa hivi inaonekana kama vile imeteteleka, inachotakiwa sasa hivi si kipindi cha kumtafuta mchawi. Inatakiwa kamati ya utendaji iangalie inafanya kazi yake kwa 100% ilivyokuwa inafanya msimu uliokwisha. Rais injinia anafanya kazi yake kwa 100% kama alivyokuwa anafanya msimu uliokwisha. Alafu baadaye ndio sasa unaweza ukaja kwa mwalimu Gamondi, baadaye unakwenda kwa wachezaji, ni kitu gani kimewaleta hapa Tanzania? Yani watu wanatarajia makubwa zaidi kutoka kwenu yani. Sasa ni vitu kama hivyo. Hiki sio kipindi cha kuanza kushikana uchawi, ni kuangalia yani kila mtu afanye kazi yake kwa 100%.
Basi nikushukuru sana, mpaka wakati mwingine tutaendelea kuzungumza kuhusiana na haya ambayo inaendelea.
Kazi njema.
Asante sana.